Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Taska Restituta Mbogo, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Naomba swali namba 73 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Masauni, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Taska Mbogo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua mabasi ya abiria yanayokwenda Mpanda mkoa wa Katavi ambayo yanapita wilaya Sikonge zaidi ya saa 4 usiku ushauriwa kulala Sikonge kwa sababu za kiusalama. Eneo hilo lina pori la hifadhi kuanzia Sikonge hadi Inyonga lenye urefu wa kilomita 161 na halina mtandao wa mawasiliano. Hivyo ni salama kupita nyakati za usiku, si salama kupita nyakati za usiku mkubwa. Mheshimiwa Spika, ili kuepuka adha ya kutakiwa kulala Sikonge, wamiliki wa mabasi ya abiria wanashauriwa kupanga safari zao ili wapite katika maeneo hayo yenye changamoto mapema zaidi. Mabasi hayo yanaweza kuomba kuanza safari zao hasa kutoka Dar es Salaam saa 9 au saa 10 alfajiri na serikali itaafiki maombi yao.
Mheshimiwa Taska Mbogo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa eneo la kutoka Sikonge kwenda Inyonga lenye kilomita 161 halina mawasiliano, je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kunakuwepo na usalama kwenye eneo hilo? Swali la pili, kwa kuwa Mheshimiwa Waziri katika majibu yake amesema kwamba wamiliki wa mabasi wanaweza kuomba kuondoka kuanza safari zao pale Dar es Salaam muda wa saa 9 usiku au saa 10. Je, Mheshimiwa Waziri, uko tayari kutoa tamko hapa bungeni kwamba mabasi hayo yanaweza kuanza safari muda wa saa 9 na saa 10?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Taska Mbogo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na mkakati ambao tunao katika kuhakikisha eneo hilo linakuwa salama. Mheshimiwa Spika, kwanza ni kupongeze wewe binafsi kwa kuweza kutupatia changamoto ya kufikiria kuanza na usafirishaji wa mabasi ya abiria usiku. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tayari kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Spika na maombi ya Mheshimiwa wabunge tumeshaanza kufanya kazi swala hilo. Tumekaa na Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi ambao ndio wadau wakubwa kuangalia jinsi ya kuweza kufanya, na tumeamua kuipa majukumu Baraza la Usalama la Taifa la Usalama Barabarani la Taifa ambalo limesheheni wajumbe kutoka ama wadau kutoka taasisi muhimu ikiwemo Jeshi la Polisi, LATRA, TANROADS na kadhalika, ili wataalamu hawa waweze kutushauri namna bora ambayo itaweza kusaidia kuruhusu magari haya kuweza kutembea usiku, ikiwemo ile eneo ambalo umeliruhusu. Miongoni mwa mambo ambayo tunategemea kutoka kwa wataalamu hawa ni jinsi ya kuweza kudhibiti changamoto zilizopelekea maamuzi ya serikali mwaka 90 kuzuia, ambayo ilikuwa ni mambo mawili makubwa. Moja ilikuwa ni kutokana na changamoto ya ujambazi na utekaji kipindi hicho, lakini pili ilikuwa ni ajali ambazo zilikuwa zikitokea usiku na kuharimu maisha ya Watanzania wengi. Hivyo basi tunataka kuhakikisha kwamba wakati ambapo tunalitafakari jambo hili, tutakaporuhusu tuweze kuhakikisha kwamba mabasi yanaruhusiwa kusafiri, lakini wananchi wetu wanaendelea kubakia salama. Hivyo Mheshimiwa Mbunge, nikuhakikishie kwamba jitihada hizo za kuhakikisha maeneo hilo na maeneo mengine nchi nzima yanakuwa salama kuruhusu usafiri wa usiku unaendelea. Jambo la pili ni kuhusu tamko. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nimezungumza kwamba tunaomba nitoe tamko kwamba wale ambao wanaona kuna haja ya kuanza safari zao mapema basi walete maombi, na tamko ni kwamba tutaridhia maombi hayo kwa wale ambao watakuwa na haja ya kuanza safari hizo, wakati tunaendelea na jitihada nyingine za kutafutia ufumbuzi wa kudumu swala hili.
Mheshimiwa Waziri, maombi anakuwa analeta nani? Mmiliki wa chombo cha usafiri au unaleta mkoa husika au nani analeta hayo maombi?
Mheshimiwa Spika, maombi yawasilishwe na wenye vyombo vya usafiri ama wamiliki wa mabasi hayo ambao wanahitaji kusafiri kwenye kati hizo.
Haya, asante sana.